Asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila hali ya mafua mafua kidogo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka tuko salama kabisa.
Mafua yanatokana na teka kutua pale Jangwani au?
Hali yayo imebadilika tu. Teka gani?
Si teka lile?
Nani huyo? Nani?
Peter Shalulile.
Ah, sasa wewe ndo antiemee mafua. Hamna kitu kama hicho. Ujue nikwambie kitu. Yaani tafsiri ya mpira. Mimi nahisi watu kuna vitu wanavipaisha alafu hawajui mpira thamani yake na maana yake ni nini hasa ukiwa unachezwa. Peter Shalulile mchezaji ambaye kachezea Sundowns kwa muda mrefu na ni mchezaji mzuri, mimi sikatai, mchezaji mzuri, hata timu yake ya taifa nimeona yeye, nadhani kwenye timu yake ya taifa nadhani yeye ndo captain wa ile timu, lakini hata kwenye Mamelodi Sundowns kawasaidia sana Sundowns. Anakuja kwenye ligi ya Tanzania bara tofauti na ligi alizocheza.
Anakuja?
Anakuja ligi ya Tanzania bara tofauti na ligi alizocheza. Tusishangilie jina, tushangilie mtu anavyofanya matokeo uwanjani. Kuna watu waliimbwa sana hapa. Then wakija na timu zingine au wakiwa na timu zetu, lakini mwisho wa siku walipotokea walifanya vizuri, wanakuja hapa wakiwa wako bora. Peter Shalulile ambaye leo anaimbwa anakuja kucheza ligi ya Tanzania bara. Sawa eh? Ligi hii Peter Shalulile alishakuja na timu yake ya Yanga ya nini Mamelodi Sundowns. Wamecheza mechi mbili na Yanga. Alifunga goli ngapi?
Pana.
Ligi ya wapi hiyo? Tanzania bara. Ndio maana nakwambiaje, kuna jina la mchezaji, kuna vitendo vya kufanya ndani ya pitch. Sikatai Peter mzuri kwa sababu rekodi zake ziko vizuri na ni mchezaji ambaye anajituma. Mimi niseme tu Yanga wamesajili mchezaji mzuri, lakini wamesajili mchezaji ambaye rekodi zake zinasoma kwamba mchezaji ambaye kuna vitu kavifanya.
Tunawapongeza kwenye hilo Yanga.
Anakuja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambayo uwanja wa ligi kuu ya Tanzania bara ufanani na viwanja alivyotoka Peter. Sijui umeelewa.
Kuelewa
Anakuja kwenye ligi ya Tanzania bara ambayo uwanja wa Sokoine, uwanja wa Sheikh Amri Abeid ya Arusha hautofautiani na viwanja ambavyo walikuwa wanacheza cha Marumo Gallants. Sijui umenielewa?
Na kuelewa Shabani.
Kwa hiyo mimi kwa upande fulani sijastuka kwa sababu najua na ndo mpira na wao wanajiimarisha katika kusajili kwa sababu kuna makosa alifanya kwenye sajili. Lakini katika hapa wamesajili wachezaji ambao wanakuja kupambania timu yao. Ila sisi haitupi ofa kwa sababu wao wamesajili Shalulile. Sisi tuna wachezaji bora zaidi ya Peter Shalulile.
Mna wachezaji bora?
Zaidi ya Peter Shalulile ambao rekodi za kimpira zinawabeba.
Shabani.
Mimi sizungumzi jina. Leo Simba amesajili Ibrahim Doumbia. Kwa rekodi ya Ibrahim Doumbia ya msimu jana mpaka msimu huu na rekodi ya Peter Shalulile ya msimu jana na msimu huu, bora nani?
Akupata
Tuzungumze football. Ngoja tuzungumze football. Tusizungumze kwa sababu Shalulile kaja, bosi unataka kusifia kuone wewe kwa sababu ndio umetangaza, watu wanaweka miguu juu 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 ya meza, mchezaji wenyewe free agent, mchezaji kashatupwa toka mwaka jana, watu wanatupiana dana dana, unakuja kutambia wanaume wenzio miguu juu. Mimi niseme hivi, tucheze, sio shida.
B moja ile Shabani.
Kuna wachezaji walisajiliwa kwa thamani kubwa hapa leo, wakina Alassane Kouma, wakina Mamadou Doumbia, wakina Gaël Bigirimana ametoka ligi ya England. Kwani hawakusajiliwa na Yanga?
Sajiliwa.
Mwisho wa siku subiri ligi ianze, nyasi za viwanja vya Tanzania zizungumze.
Nyasi
Za viwanja vya Tanzania zizungumze. Pale na ndo mimi mtu nitakapomuona bora, kwa sababu Simba tulisajili Laudit Mavugo kutoka ligi ya Burundi akiwa mchezaji hatari. Kafunga zaidi ya magoli 60, akasema ligi hii mimi nakuja kufunga goli 100. Kaondoka yeye tu. Sawa. Lakini ukiachia hiyo Ulaya. Sawa. Andriy Shevchenko alitokea alipotokea akiwa mchezaji akiliona goli, goli lenyewe linatoa machozi, najua Shevchenko akosi. Ameenda Chelsea alifunga magoli mangapi? Mpaka akaondoka. Hiyo ndio football. Mimi nazungumzia football. Peter Shalulile, niwaambie jamaa zetu wamesajili kutokana wanasema anaenda katika mashindano makubwa.
target yao ni kimataifa.
Mchezaji ambaye kwenye klabu yake alishapigwa kibao, wamemchukua free agent. Wasitutambie wanaume wenzao kwa mchezaji wa bure ambaye alikuwa hana mkataba. Leo huwezi kufananisha mchezaji tuliomchukua Simba Sundown na Peter Shalulile, huwezi.
Leo Rushine De Reuck thamani yake kubwa. Rushine De Reuck hana mkataba na Sundowns.
Nyinyi mmechukua kwa mkopo lakini
Hana mkataba na Sundowns.
nao
Ukiona mchezaji amekupa mkopo na ukiona mchezaji katupiliwa mbali, aliyobaki pale kwa mkopo na yule aliyotupiliwa mbali mwenye thamani yupi?
ule alitoa kwa mkopo sasa akaboresha kiwango.
Kwa sababu yule bado anajua uwezo wake. Aliyetupwa
Tupo jamani.
katupwa, Peter Kaagwa Sundowns inatoka msimu jana, toka msimu juzi, msimu jana rekodi zake mbovu. Na ndio maana nakwambiaje, Peter amekuja kwenye ligi ya Tanzania bara, ligi ya kiume.
Kuna watu Shabani wanasema kuwa ligi yetu hauwezi kuilinganisha na PSL kwa ushindani, kwa namna ambavyo ligi ya PSL jinsi ilivyo na ligi yetu, wanamtabiria mambo makubwa sana, hususan wachambuzi wa soka wanasema Peter Shalulile kama aliweza kuwa top scorer wa muda wote mpaka hivi sasa Mamelodi Sundowns wa Sandawana, akija hapa Young Africans ni kama anateleza tu kutokana na ushindani ambao alikuwa anaupata kule.
Nikwambie kitu kimoja, watu wanashindwa kutofautisha. Ligi kupanda sio kwa sababu timu zao kule ni bora. Kuna timu dhaifu sana South Africa kuliko timu zetu za hapa, lakini zinacheza ligi yao. Sawa. Leo South Africa ukizungumzia mtu mkali kabisa Sundowns. Mamelodi hata timu za Tanzania sumbui. Sisi tulicheza na wale Orlando. Tumetolewa kwa maonevu. Timu kubwa South Africa, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Mwisho anakuja Sundowns. Zingine zote akina Passport nani ni timu ambazo kama unavyoona za kwetu huku Tanzania bara. Lakini wenzetu ligi yao kutokana na uwezo waliokuwa nao wameboresha baadhi ya vitu kwenye ligi yao. Lakini sio kila mchezaji anayecheza ligi ya South Africa ni bora. Sio, umeelewa? Alikuja Labani Kambole hapa. Hakutoka ligi ya South. Alifanya nini kwenye ligi yetu?
Fanya vizuri.
Alifanya vizuri Kambole?
Hakufanya vizuri.
Eh?
Hakufanya.
Lakini ukiacha wachezaji wangapi wametoka ligi ya South Africa na kuja hapa wanafeli? Wanaofanikiwa ni wachache.
Kwa mpaka tumuone Shabani.
Mimi nasema hivi, Yanga wamesajili Peter Shalulile. Katika hili niwapongeze kwa sababu wamesajili mtu ambaye kuna vitu vingi kavifanya kwenye mashindano makubwa. Kwao ni faida, inawezekana akawasaidia. Wamecheza kamari, akiwasaidia sawa, asipowasaidia lakini wameenda kutia hela kwenye sehemu ambayo sio watutambie wanaume wenzao, wakati kitu wamekiokota.
Nyie kinachowauma ni kutambiwa.
Hawajavunja mkataba wakaenda kungoa jino Sundowns. Sundowns kuna watu pale. Sawa. Wakina nani Bazwane, wakina yule nani, kuna mshambuliaji yule Mkolombia si yule mzungu ndo ambaye Shalulile huyo ndo alikuwa anashika viatu vyake. Wangengoa yule jino.
Ndio mngestuka.
Wangeleta nini, wangeleta Gilimugisha hapa ambaye ana mkataba wa miaka mitatu na El Hilal Omdurman, na nimesikia wamechangishana kwenye bilioni 13, washachangishana tayari washapata 10.
Ila si bado.
Lakini katika 10 ile washaimega, wengine wamempa Shalulile. Sasa je, Gaeli Bigirimana watamleta?
Eli Bigirimana
Wakileta Gaeli Bigirimana mimi nawanyoshea mikono.
wakimleta.
Ila sio Peter. Gilimugisha wakileta nawanyoshea mikono. Sio Peter wa bure, sio Peter wa kutupwa, sio Peter Garasa.
Peter paka giri
Sikiliza, mpira unachezwa kwenye leo wachezaji tunaochukua Simba ambao wameonyesha viwango.
kwenye pichi
Tumechukua winga kutoka South Africa. Kwenye ligi iliyopita timu yake haijabeba, lakini kasaidia timu yake. Sawa. Tumechukua mshambuliaji Ibrahim Doumbia. Kafunga goli 10 na ngapi?
goli 17.
Si umeelewa? Kuna wachezaji ndio wachukua wamesaidia timu zao. Peter hata klabu bingwa waliobeba Sundowns juzi. Peter hivi ile mechi alianza aliingia sababu. Hata mawazo kwenye mawazo ya watu wa kuwepo Peter. Na kwa kuthibitisha hili, Peter miaka mitatu nyuma au minne walivyocheza na Yanga, msemaji ambaye leo kapandisha miguu kwenye meza alisema alikuwa anamtafuta, alikuwa anamuona Max Nzengeli tu ndo kachomekea, lakini Peter alikuwa haonekani. Hiyo miaka minne iliyopita alikuwa kwenye ubora.
Na alikuwa kwenye ubora wake.
Je, baada ya miaka minne kinachotokea nini?
Ndio maana nyie mli escape.
Mimi wamesajili jina la Peter Shalulile, kilichobaki tuone kwenye pichi za nchi ya Tanzania nyasi zinazomwagiwa na maji ya chumvi.
Shabani, leo mna kibarua dhidi ya Jamus na watu wengi sana mara baada ya kukitazama kikosi.